Kwamba kila kitu kinafungwa, wanaowekwa muhuri wanawekwa, alafu itafika mwisho wataisha. Atasema kazi imekwisha. Kwa hiyo kuna watu wanaendelea kukataliwa, lakini kuna watu wanaendelea kugongwa muhuri hapa mahali. Akishamaliza HUKUMU ya upelelezi katika hekalu lile la mbinguni, akishamaliza atatoka, na itachukua muda kidogo. Ufunuo ameripoti pale siku kadhaa kama 7 hivi, ambazo atakuwa akifanya tu maandalizi ya mwisho ili aanze safari kuja. Na ndipo tunafuata imani ya 25 inasema kurudi kwa Yesu au kuja kwa Kristo mara ya pili. Haya matukio ya mwisho yameunganika. Kwa hiyo katatokea kawingu fulani watu watakaona kwa sababu ya hali itakayokuwepo wakati huo. Kwa hiyo wataona kama kakiganja ka mkono hivi, muda unavyosogea kanaongezeka kanaongezeka, kumbe ndo Yesu hapo. Kwamba tutakufa na kufufuka. Yaani tutafumba na kufumbua macho. Fumba tutafumbua. Alafu sasa pale kwenye kufumba pale ndio pagumu pale. Kwa sababu Yesu anapokuja Bwana atakuta makundi mawili yenye A B A B. Yaani makundi yatakuwa mawili, lakini kundi la kwanza lina A B na kundi la pili lina A B. Kundi la kwanza atakuta watu wazima ambao wako hai, ambao watamuona wako hai. Hilo kundi la kwanza. Kundi la pili Yesu anapokuja atakuta kuna watu walishakufa, walishazikwa. Hayo makundi mawili Yesu anapokuja yatakuwepo. La kwanza atakuta wako hai, yani watakuwepo wako hai, wanaendelea na mambo hapo na nini, wako hai. Kundi la pili atakuja atakuta watu walishakufa zamani, au kuanzia kina Daudi, wakina nani walishakufa, babu zetu au baba zetu walishakufa, atakuta wameshakufa. Lakini kwenye hili kundi la walio hai atakuta A na B. Yaani wako hai lakini kuna A na B. A ni watakatifu, B ni waovu, ila wako hai atawakuta. Na kwenye hili kundi la pili la waliokufa atakuta A na B. A ni watakatifu, B ni waovu. Kwa hiyo anapokuja makundi mawili lakini yana A B. Kundi la walio hai ambao watakuwa wanamuona akija hivi, ambao katika hao kuna waovu na wema. Lakini kundi la ambao walishakufa zamani, ambao katika hao pia kuna waovu na wema. Kwa hiyo anapokuja sasa, sikilizeni vizuri hapa, anapokuja, imani yetu sisi kanisa letu inatuambia hivi, anapokuja hawa walio wazima lakini kuna waovu na wema ndio watapitia mchakato wa kufumba na kufumbua. Sasa hapo ndio pagumu, maana wakifumba hivi wale waovu ndio hawatafumbua. Yaani wakifumba hivi ndio wanaenda jumla. Lakini wakifumba hivi, watakaofumbua hivi ni watakatifu, ndio watakaofumbua. Kwa hiyo una namna mbili tu za kujipanga. Namna ya kwanza ni kutenda mema ili uweze kufumbua. Namna ya pili ni kugoma kufumba macho. Yaani usifumbe macho, kwa sababu ukifumba yani unaenda. Kwa hiyo yani ni kubaki yani hujafumba macho. Ila habari njema na habari mbaya ni kwamba kufumba macho na kutofumba sio swala lako, ni swala tu linakuja moja kwa moja. Utake yatafumba, usitake yatafumba. Kwa hiyo njia inabaki moja, tenda mema ili uweze kufumbua. Haleluya jamani.